Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa mabibi na mabwana, Mungu ana kusudi jema katika maisha yetu kila siku itwapo leo. Na Mungu anapolituma neno lake halitamrudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake katika maisha yetu. Yeye ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa kila siku itwapo leo. Yeye ni Mungu katika maisha yetu, anayetupenda, anayetuwazia mawazo ya amani, na yeye ambaye amesema na sisi. Tungempigia tena Mungu makofi mengi. Haleluya. Akili ni kitu kinachohitajika kwa sababu mwanadamu anaishi kwa sababu ya akili. Na ili dunia iweze kuwepo inatengenezwa na wenye akili. Kuna tofauti kubwa sana kati ya akili na elimu. Ni wenye akili waliotengeneza taaluma za elimu au taasisi za elimu, ni wenye akili. Kilichotangulia kati ya elimu na akili ni elimu, ni akili, sio elimu. Elimu imetengenezwa na wenye akili. Ni wenye akili waliona kuna haja ya kuwa na civil engineering, kuna haja ya kuwa, wakaandaa taaluma, wakaandaa mtaala. Mtaala wa elimu unaandaliwa na wenye akili. Kwa hiyo wenye akili ndio wanaoandaa, waliokubali kuwepo na shule ya msingi, kuwepo na shule ya sekondari, kuwepo na university, kuwepo na daraja ya masters na PhD. Ni wenye akili waliandaa taaluma ya elimu. Badala yake sasa, watu wachache wanaweza kufikiri wana elimu, wanawadharau na kuwatesa wenye akili. Na tofauti iliyopo kati ya akili na elimu, mwenye akili anaweza akafanya kitu cha haraka sana, upesi mno, lakini ukafikiri kwamba kwa elimu peke yake unaweza ukatumia muda mrefu sana. Ilimtumia Adam siku moja na masaa machache kutoa majina ya mchungwa, mpilipili, mdimu, mwembe, mpapai, majina yote ya miti na wanyama alitumia one day, tena kwa masaa machache. Ni akili, hakwenda university. Lakini itamtumia mtu mmoja wa profesa wa agriculture SUA, darasa la kwanza mpaka la saba, miaka 7. Darasa la form 1 mpaka form 6 ilikuwa miaka 13. Alafu degree ya kwanza ya agriculture miaka 3 au 4 wale wa sayansi inakuwa miaka 17. Alafu masters miaka 2 inakuwa miaka 19. Alafu PhD miaka 5 inakuwa miaka 20. Hiyo ni elimu. Mtu mwenye akili alifanya kwa masaa machache, mwenye elimu atafanya kwa miaka 23. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Sijadharau elimu, lakini wenye elimu wajue walitanguliwa na wenye akili. Na kuwa na elimu ni matokeo ya wale ambao wana akili. Sasa twende taratibu. Dunia iliyoendelea na nchi zilizoendelea na zinazozalisha kwa kiwango cha hali ya juu zinatumia wenye akili. Marekani ni miongoni mwa nchi duniani ambazo zinatafuta mtu mwenye akili popote duniani na kumretain. Yaani unaweza ukapata uraia Marekani, yaani asubuhi jioni ukapata uraia kwa sababu ya akili. Wakishaona kuna kitu ambacho ni sio vyeti. Kwanza Marekani hawaamini vyeti vinavyotoka kwenye nchi nyingine kama hujasoma pale kwao. Hawaamini. Na nchi nyingi pia haziamini vyeti. Peleka watoto wangu huko wana degree, wana masters degree ya kemia, hawajulikani, yani hawaelewi kemia imesomwa wapi. Wana nchi yenyewe iko wapi? Anasema no, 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 hatuelewi hata cheti. Unasoma udaktari hapo kwenda Marekani hawaelewi. Ukisoma nursing hapo kwenda Marekani lazima uende ukasome, upewe na mitihani ya wakukubali kwa elimu yao huko. Lakini wakiona mtu mwenye akili, yani hata kama una akili ya kucheza basketball, yani una akili hata ya mpira, na uraia na kitu unachokitaka duniani unaweza ukapewa pale Marekani. Na dunia nzima wananunua brain, wananunua watu wenye akili dunia nzima. Na watu wenye akili duniani ambao walikula mana, walikula kware Kware jangwani, wakatengenezewa akili ndani yao. Na wale ambao mnanisikiliza unaweza kwenda kugoogle uone namna ambavyo mama mjamzito akila kware, mtoto anayezaliwa anaweza akawa na akili ya namna gani. Kwa hiyo Waisraeli walikula kware miaka 40 jangwani. Ni kizazi kina akili balaa na kina akili ya kuombewa. Na kuna kizazi kiko Israeli wanaitwa wana wa nani? Oh, sorry. Ambao wana akili kubwa, walikuwa wanategemewa hata katika taifa la Israeli. Yaani Waisraeli wana akili, lakini kuna ngoma zilikuwa zina akili ndani yao kwa namna ya ajabu sana. Wana wa Isakari. Wana wa Isakari ambao hao ndio walikuwa wanaonekana wana akili mpaka wanawekewa lebo, watu wenye akili, wana wa Isakari wenye akili, kizazi cha watu wenye akili. Sasa twende taratibu. Hapa Afrika, katika jiografia ya dunia, ndio mahali pa kwanza kurecognize akili za Mwisraeli anayeitwa Yusufu. Na Afrika tuliwahi kutumia Israeli na akili yake tukailisha dunia kwa miaka 7. Sasa ukienda Marekani, department zote kubwa zinasimamiwa na Waisraeli. Kwani ni brain yao, akili waliokuwa nayo. Afrika tulifanikiwa kumtumia Yusufu, na Afrika tukatangaza tukasema tupate wapi tena mtu kama huyu? Yaani hiyo statement, falsafa ya uongozi, ya kisiasa, ya mamlaka, kwamba tupate wapi tena mtu kama huyu, ni sentensi iliyowahi kutamkwa kwenye ardhi ya Afrika, ambayo leo haitakiwi. Mtu kama huyu ni wa kuua, mtu kama huyu ni wa kufukuza kazi, mtu kama huyu ni wa kutengenezea kesi, mtu kama huyu ni wa kumuondoa asiwepo. Na Afrika kwenye leadership philosophy, falsafa ya uongozi Afrika, pale mwanzo Farao akakubali kumtumia mwenye akili na akamtangaza hakuna mwenye akili anayekuzidi. Akamotivate Yusufu kumwambia kwa sasa sisi hatuoni mwenye akili. Manake aliita waganga wa kienyeji, wanajimu, wenye masters degree yao ya futurist na vitu kama hivyo, lakini akasema no, kwa kuwa hakuna mtu mwenye akili kama wewe. Akakubali kumtumia mtu mwenye akili. Kwa hiyo falsafa ya uongozi wa Afrika mwanzoni ilishawahi kukubali Afrika kutumia watu wenye akili kwenye management, kwenye government. Na Yusufu hakuulizwa cheti, sijui una cheti cha uraia, una visa, uliingia ingiaje nchini. Yeye aliingia kama mtumwa, aliuzwa na alikuwa na kesi ya ubakaji. Rekodi yake, ana kesi ya ubakaji, amesingiziwa kumbaka mke wa Potifa na ametoka gerezani. Lakini kwa namna ambavyo government ya Afrika ilikuwa inaheshimu wenye akili, wala kesi zake wala past yake, kwamba huyu mtu CV yake huko nyuma ilikuwaje, hakuhangaika nayo. Alihangaika kutumia ile brain, na brain ikafanikiwa kuweka historia duniani ya kuilisha dunia kwa miaka 7. Brain ya mtu huyu mmoja mwenye akili ndiye akamwambia hakuna mwenye akili kama wewe, na tupate wapi tena mtu kama wewe? Na akaruhusu kumtumia ili nchi yake, utawala, influence yake ya kisiasa, managerial skill yake ilikuwa ni kutumia watu wenye akili. Hiyo ni managerial skill ya Africa before. Leo managerial skill ya Afrika ni kuwaua wenye akili. Kama unataka kupata shida kwenye taasisi yoyote, uonekane una akili, unadhibitiwa. Hata mtu akihama anaandika kwenye faili lako, mdhibiti sana huyu jamaa hapa. Unashangaa mateso ya bosi aliyehama yanahamia kwa bosi mpya, ameandikiwa kwa kalamu nyekundu, hakikisha huyu jamaa hasogei. Na walio na akili ndio wenye stress. Leo wana kisukari, wana pressure, wana msongo wa mawazo, na wengine wanakuwa vichaa. Kwa nini? Yale mawazo kila yakitoka, wajinga. Manake Farao alijua mimi ni mjinga, Lakini siachi kumtumia mwenye akili. Sasa inawezekana na uzalishaji, hata nikasema kwa nini mataasisi yanakufa? Kwa nini uchumi unaanguka? Kwa nini watu wanashika? Kwa nini kutokuzalisha? Ni kwa sababu hautumii wenye akili. Namna ambavyo unaweza kuzalisha ni kutumia wenye akili. Sasa ukishaona kila mwenye akili kwako ni threat, ukimwona kila mwenye akili kwako ni pigo. Yaani kuna mtu ambaye anashtuka akimwona mtu mwenye akili, atakuja kunipindua. No, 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 no. Mtumie mwenye akili akuweke kwenye kiti sawa sawa. Kwa sababu Yusufu hakuwahi kumpindua Farao, lakini Farao aliendelea kutawala wananchi wenye chakula. Na wananchi wakishakula wakiwa na maisha yao, wewe piga siasa zako utakavyotaka, hawahangaiki, ila huwezi kumtawala mwananchi mwenye njaa. Ndio kile kinachoendelea nchi jirani za Afrika, tena Afrika ya Mashariki. Mtu akiwa na njaa hatawaliki. Na kama una mtu mwenye brain anayeweza kusababisha chakula kiwepo, mtumie ili wewe ubaki kwenye kiti. Mwenye akili hana mpango na kiti. Mwenye akili anawepo kusaidia watu wakae kwenye viti. Mwenye akili hawahitaji permanent seat. Hakuna mwenye akili anahangaika na permanent seat hata siku moja. Sasa kutana na mjinga anayelinda kiti. Mjinga anayelinda kiti anaua wenye akili. Akiamini atakaa, hatakaa kwa sababu wenye njaa watakutoa. Ameingia bungeni. Wenye njaa ameingia bungeni, wakala chakula cha bunge. Unafanya mchezo. People, they are so much serious wakiwa na njaa. Nataka kusema nini hapa? Kwa kumaliza, ningeomba sana Afrika, sio Tanzania wala East Africa, Afrika yote tukubali kutumia wenye akili. Makampuni, ninyi masio, tumieni wenye akili. Hata kama ni darasa la 7, ana akili, anaweza kuchangia na kusababisha uzalishaji kwenye makampuni, kwenye taasisi. Uzalishaji unafanywa na wenye akili. Sasa Farao akasema, tupate wapi tena mtu kama huyu? Anamwannounce, tupate wapi tena mtu kama huyu? Akamwambia, nakupa mamlaka, utasimamia hiki na utafanya hiki. Na Yusufu akafanya, na Farao akabaki. Kwa hiyo kuna riot nyingine zinazoweza kutokea kwenye maisha ya watu kwa sababu tu wenye akili wapo. Na nilikuwa na Profesa Mdegela, Baba Askofu, Mhasham Baba Askofu Profesa Mdegela, pamoja na Dr. Moleli, naibu waziri wa afya. Ni miongoni mwa watu wenye brain, watu wenye akili. Na akili ya Profesa Mdegela ndio iliyo, yani akili yake ndio iliyo form na kutengeneza na kufikiri kuwa na kitu kinachoitwa Tumaini University. Akaanza Tumaini University, ni akili, brain yake. Sasa Profesa Mdegela akawa anasema inabidi, pamoja na Dr. Moleli, tulikuwa kwenye kikao fulani na nimependa kuwataja kwa majina kwa sababu ni marafiki zangu. Wakawa anasema inabidi tuangalie sana, tutengeneze chama cha wenye akili Afrika. Yani angalau kuwa na chama cha wenye akili, manake wenye akili wasipokuwa na nafasi ya kutunzwa ndio wale ambao wanakuwa na mastress, wako huko wanakunywa too much, na wengine wanakuwa vichaa wengi kabisa. Hata familia ya watu wenye akili wengi wao wanaweza kujikuta wanakunywa dawa za psychiatric kwa sababu wanahitaji sana ule utashi wao na ufahamu wao uweze kukubalika katika jamii. Wanapopingwa pingwa kila mara na wajinga, mwisho wanapata uchizi. Kwa hiyo Profesa Mdegela akapendekeza akasema una umuhimu wa kutengeneza, kuna vyama vingi vya kutetea watoto, kutetea wanaume, lakini kuwepo na chama pia cha kutetea wenye akili, kwa sababu wananyanyasika kila mahali walipo, wana mateso.
Yaani kila mtu mwenye wazo jipya, yaani hata kama una akili kwenye ndoa, wewe ni mwanamke una akili kuliko mume wako, shughuli iko hapo hapo. Na ndio maana yaani hapo hapo unaanza kunyanyasikia hapo hapo, usinikalie wewe, si mimi ni mwanaume. Siku yaani hivyo. Lakini pia hata wanaume, Biblia imewaambia jambo moja la lazima: ishi na mke wako kwa akili. Kwa hiyo ukiona unashindwa kuishi na mkeo, una upungufu mkubwa wa akili. Ni upungufu mkubwa sana wa akili, kwa sababu Biblia imesema ili uwe leader kwenye nyumba inayohitaji chakula, hakuna namna unaweza kuwa kwenye hiyo nyumba uweze kuprovide chakula na elimu na malazi kama hauna akili. Kwa hiyo ukiona mke wako unashindwa, unasema nataka kwenda kudivorce mke wangu, nashindwa kuishi na huyu mwanamke, huna akili. Yaani utembe, uvae t-shirt, sina akili, ndio maana nimemwacha mke wangu. Maana Biblia inasema uishi na mke wako kwa akili. Wapendwa mabibi na mabwana, akili njema inatoka kwa Mungu. Na Danieli akaomba, sema nimekuja nikutilie akili. Danieli alitiliwa akili za wenye haki, na Yusufu akatiliwa akili. Na ninakuombea Mungu akupe akili. Na ninawatakia baraka za Bwana wale wenye akili na wana majeraha na wamenyanyasika. Mungu aliyemkumbuka Yusufu akukumbuke na wewe kwenye hiyo taasisi, sema amina. Na kwenye hiyo ndoa, sema amen.